Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna mzigo mpya au ngoma mpya au mdundo mpya unaenda kuachiwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020, mapema kabisa mwezi wa 11. So tegemea kusikia ngoma mpya na si kutoka kwa msanii mwingine, ni kutoka kwa Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize, all the way kutoka uko mkoani Mtwara, Mauta kule Tandahimba. Hii ni baada ya kuachia ngoma yake ya mwisho, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020. So kama miezi miwili hivi na siku kadhaa anaenda kuachia mashine nyingine tena, na mzigo tunaambiwa kwamba utakuwa mkali kupita maelezo. Kuna siku alisema kwamba my next single, hakuna atakayeweza vumilia kukaa chini bila kucheza, hakuna atakayemshinda kuimba kuanzia kijana, bibi, babu, mtoto, mama, shangazi, mjomba. Are you ready? So alisema kwamba ngoma yake mpya hakuna atakayeweza kuvumilia kukaa chini wakati ngoma hiyo imepigwa, lazima uamke ujitikise kidogo, na ngoma hiyo inaitwa Ushamba. Kama unakumbuka siku ya jana aliposti, ilikuwa ni picha ile yenye maneno yanayosomeka Malegend wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi na wapita bila sababu wananikunjia ndita, huo ni ushamba. Alafu pale chini kwenye kona, upande wa chini kabisa kona ya kulia, kwa kumeandikwa maneno yanayosomeka ushamba, alafu kutoka kwa Harmonize. So unaweza kuona ni baadhi ya mistari tunayopatikana kwenye ngoma ya Ushamba kutoka kwa Harmonize atakayoiachia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu huu. Na maneno hayo amerusha jabari au amerusha vibomu upande wa pili, upande wa Diamond. Kuna siku aliwahi kumuita Diamond Platnumz kwamba ni legend. So hapa anasema kwamba ma legend wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi anawapita, bila sababu wananikunjia ndita, huo ni ushamba. Do. Na siku ya jana ameshambuliwa kwelikweli na mashabiki wa Wasafi, lakini amesifiwa na mashabiki wake wa Konde Gang. Mashabiki wa Wasafi wamemshambulia baada ya kuona design fulani kama anamrushia vijembe Diamond Platnumz ambaye ndiye msanii wao, so hawajakaa nyuma, wamemshambulia kwelikweli, lakini hatujaona Diamond Platnumz akijibu vijembe hivyo ambavyo Harmonize amemrushia. Still up to now yuko kimya na timu nzima ya Wasafi. Naona mpaka sasa design fulani kama wamekwepa hivi, kwa sababu wangejibu hapa wangezidi kuipa nguvu hiki kitu ambacho Harmonize anahitaji kukitengeneza ili aweze kuachia ngoma yake tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 inayoitwa Ushamba. Wamefanya kitu ambacho kama walikifanya kwa Alikiba. Kama unakumbuka kipindi Alikiba anataka kuachia ngoma yake ya Mediocre, alianza kuandika mistari kama hiyo, alafu end of the day akaachia ngoma yake Mediocre ambayo aliwachana baadhi ya wasanii ambao wanapatikana hapa hapa East Africa, hasa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ndiye CEO pamoja na founder wa record label ya Wasafi. Na njia ambayo Harmonize ametumia kuipromote ngoma yake hii ambayo anaenda kuiachia tarehe 1 mwezi wa 11, ni njia ile ile ambayo Alikiba aliitumia kuipromote ngoma yake ya Mediocre. Alikuwa anaposti maneno kama hivyo, kama kuna haya maneno aliposti akaandika ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo, ni mistari ambayo ilikuwa inapatikana kwenye ngoma yake ya Mediocre, na mwisho wa siku ngoma ya Mediocre ikatoka. So Harmonize pia ametumia njia hiyo hiyo kupromote ngoma yake ya Ushamba. Ma Legend wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi anawapita bila sababu wananikunjia ndita, huo ni ushamba. Sasa kuona hapo kwenye Insta story yake aliposti hiyo tarehe akasema kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 ni siku ya washamba duniani. So huenda tarehe hiyo ndo anaenda kuachia ngoma yake hiyo ya Ushamba. Diamond design fani kama amemkwepa hivi Harmonize na hajataka kurudishia ili azidi kuipa nguvu iki kitu ambacho Harmonize anajaribu kukitengeneza. So design fani kama amekwepa. Maoni yako ni yapi? Na kuacha pana ngoma ya mwisho ambayo Harmonize ameitoa inayoitwa Jeshi. Je, ngoma hiyo ya Ushamba itakuwa ngoma kubwa more than Jeshi? We don't know. Tusubirie hiyo tarehe 1 tuone mambo yatakuwaje.
Sometimes what you dream cannot be with season. Na huwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for
Langu naitwa Middle Simba. Till the next time.